Kwa majina naitwa Theo Valerian, ni mwenyekiti wa tawi la Simba Burudani, tawi linalopatikana hapa mkoani Arusha. Kipekee tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya jana. Ilikuwa siku ambayo tumeizoea au ni siku ambayo tunaifananisha na kipindi cha miaka 5 iliyopita nyuma, kipindi cha mechi ya Nkana Red Devils. Nadhani unaikumbuka mechi hiyo, inafanana na hile. Kwa sisi imetukumbusha hicho cha kwanza, lakini cha pili imetuamsha upya tena kwamba Simba ni ile ambayo ina uchu wa kufanya kitu kikubwa ndani ya Afrika, na jana imedhihirisha kwamba Simba inaendelea kwenye vile vile viwango ambavyo walikuwa nao huko way back. So kwa wana Simba nchi nzima wanafurahi, lakini sio wana Simba tu, hata wana michezo nchi nzima yote inafurahia kwamba kile kitu ambacho Simba wanapenda. Hata CAF ni matarajio yao kwamba kuiona Simba inafanya vizuri kwenye kipindi cha tofauti tofauti na nyakati ambazo wanapitia. Kwa hiyo sisi tunafurahia hilo jambo na tunawapongeza wachezaji, tunapongeza benchi la ufundi, tunapongeza mashabiki, kwanza hasa mashabiki wa Simba kwa kutimiza moja ya kazi yao ndani ya ibara ya Simba, ndani ya katiba ya Simba. Kwa hiyo tuwapongeze sana mashabiki na wapenzi na wanachama wa klabu ya Simba kwa tukio ambalo limetokea jana. Sisi tunayo furaha sana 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 kwa kitu ambacho imetupa hali mpya tena ya kujua kwamba Simba imerudi katika pori lake. Kwanza kwenye makundi tunataka tuondoe ile mwiko. Nadhani kwa kikosi ambacho umeona kwa Simba hii ya kina Mpanzu, kwa Simba hii ya kina Ateba, inarudisha zama ambazo tulikofelia, pale ambapo tulishindwa, yani pale ambapo tumekwamia Simba kwa miaka hiyo iliyopita. Ni matarajio sio ya wana Arusha tu, lakini ya wana Simba nchi nzima kwamba kuhakikisha Simba inatoka kwenye kile ambacho ilichokwama kwa misimu mitano ambao tunaenda robo finali mara mbili mara tatu kwenye Champions League, mara mbili kwenye kombe la shirikisho Federation. Sasa tunataka kuvunja mara ya sita, tutoboe ozone, tuhakikishe kwamba tunatoka kwenye ile line ambao wametuzoea kwamba tunaishiaga hapa, isiwe hiyo hadisi. Kwa hiyo hii hatutaki tena hadisi, tunataka kwamba tuvuke kwamba Simba tulikwama kwa miaka 5, inatosha kujifunza. Hii wana Simba wanahakikisha kwamba wanatoboa zaidi ya robo na nusu, na sio kufika nusu tu, na kufanya matukio makubwa. Nadhani umeona jana, nadhani Afrika imeshtuka. Kwa hiyo sisi matarajio yetu ni kuhakikisha kwamba kipindi hichi ni zaidi ya nusu, kwa sababu robo itakuwa safari imeishia robo, ni zaidi ya nusu. Yaani tarajio tulionao ni zaidi ya nusu. Kwa hiyo hicho wana Simba na mashabiki wa klabu ya Simba popote wawe na ndoto hizo, wawe na katika tempo ya namna hiyo, kuhakikisha kwamba wana Simba wanaenda kufanya tukio la level hiyo, sio level chini ya hapo. Hicho ndo kitu ambacho naweza kuwahakikisha na mashabiki wa klabu ya Simba popote. Kwanza kuhakikisha kwamba wako mashabiki wetu ambao walienda kwenye mechi ya jana dhidi ya Al Ahli Tripoli hawatarudi, wataelekea visiwani. Baadhi yao wataelekea visiwani kuhakikisha wanaisapoti kwenye mechi ambayo tulikuwa tunatarajia tuende mechi ya Azam, lakini hayo wameona kwamba wamehamisha, lakini kuhamisha uwanja haisaidii jambo lolote. Azam wale ni wa kwetu, tunahakikisha kwamba Azam tunatengeneza, yani tunadhibitisha standard. Mechi ya Azam na Simba ni kudhibitisha standard ya Simba ndani ya nchi, kwa sababu nje ya nchi kimataifa tumedhihirisha jana standard yetu ni ipi. Kwenye ndani ya nchi kesho tarehe 26 tunaenda kudhibitisha standard ya Simba ndani ya ligi kuu. Kwa hiyo kesho tutatoa tarehe 26 tutatoa taswira hiyo. Kwa hiyo baada ya hapo mashabiki wa kaskazini kama unavyotujua tumejipanga kuelekea Dodoma. Kwa hiyo yule ambaye ni mwanachama yoyote, ni mpenzi, ni shabiki kindakindaki wa Simba, ni shabiki ambaye amefurahia matokeo ya kesho, akahakikishe kwanza tukaende kutoboa tena baada ya ushindi kutokea visiwani, tunaenda kumalizia pale ndani ya viwanja vya Dodoma. Kwa pale Jamhuri wanasimba wajiandae, tutaondoka hapa usiku wa Jumamosi, usiku kabisa, katikati ya usiku tunatua pale jijini Dodoma majira ya asubuhi. Kwa hiyo kesho yule ambaye yuko tayari kusafiri kutoka Arusha kuelekea Dodoma kwenda na kurudi awasiliane na sisi. Watu wa Manyara, watu wa Moshi wameshafanya hizo setup kuhakikisha sisi tunaenda kumshuhudia Ateba, wale ambao hawakumshuhudia Ateba wakamshuhudie Dodoma. Kwa hiyo wewe ambao uko kaskazini, wasiliana kwetu. Nauli ni bei ya rahisi kabisa, shilingi 35,000 kwenda na kurudi Dodoma. Hiyo ni kitu ambacho ni kidogo sana, nauli ndogo mno.
Kwenye ukanda wa
So karibu, hata ziwe mbali. Yaani hata ziwe mbali, lakini tumesema tu Zanzibar tumeona procedure na muda ambao umefika hapa. Wale wenzetu walienda kwenye mechi ya juzi, wao tumewatuma kazi ya kuhakikisha wanaenda kushangilia Zanzibar. Hawatarudi, watalala muda wote mpaka siku ya kwenda mechi ya Azam. Sisi ambao tuko kaskazini tunajipanga kwa mechi ya Dodoma, si mechi zilio karibu tu. Wewe unazungumza tuende karibu wakati tumeenda mechi Botswana, ndugu yangu shehe.
Na wanakutazama
Mashabiki wa Simba na wapenzi ambao wanasikiliza na wanafuatilia channel yetu, na waelewe tu kwamba Simba imebadilika, dhama zimerudi zile za mtu kuwindwa, na ubaya ubwela umeingia, na watu wanaweza kuuzungumzia ubaya ubwela ni watu ambao walichofanyiwa jana. Kwa hiyo watu watafanywa vibaya sana, timu zitaonyeshwa kwamba yale maneno yaliyokuwa yamesemwa, mikeka itachanika sana. Mikeka kipindi hichi itachanika. Kama ulikuwa umestuni mkeka wako, badilisha, ufikirie tena kwa namna zingine kila mechi ya Simba inapokuwa inachezwa. Kwa hiyo mashabiki, tuache tena kuzungumza sana, tuende kila siku. Si watu wa Simba kanda kaskazini ni watu ambao tukisema jambo tunafanya. Simba yale maneno, muda wa maneno umekwisha, ni mambo ya vitendo. Tuhakikishe kwamba tunaelekea huko kuona namna gani na kipi tunaweza kukifanya kwa klabu yetu. Kwa hiyo tuache hizo story, tuhakikishe tuone Simba kitu ambacho imefanywa. Leo Mpanzu yuko ndani ya Simba. Hiyo Simba yani unajiuliza sasa Simba wanataka kuua nani? Simba wana vita na nani? Lakini hii inaitwa komesha maneno. Hii kosi hii inaitwa komesha maneno. Maneno yote yatakoma, kila lugha zitazungumzwa. Kwa hiyo hii itatokea zaidi ya mnara Babeli, lugha nyingi sana zitatokeza. Kuna makabila mapya yatatokeza kwenye nchi hii kwa Simba hii tulionayo.